KaaLaMoto, mambo vipi bro?
Safi babi, inakuwaje?
Mimi nashukuru sana na nimefurahi kukuona hapa, at least tumefika, mwaliko umetuleta. Kama vipi, labda una lapi la kuzungumzia kuhusu siku ya leo?
Siku ya leo kwanza ni Ijumaa, tunashukuru Allah kwa pumzi, uhai na uzima, kupata haja ndogo na kubwa na sehemu zote mbili, na vile vile pia mimi pia ni mwaliko kama wewe. Sema tu mimi ni nyumbani hapa, ama part of the family, na pia mimi ni member, na pia vile vile mimi huwa nafuataga fuata nyuki ule asali, sio? So tunafuataga yule jamaa ambaye ni producer, vitu kama hivyo, ana vitu vingine huwa ana test zangu yani. Ni mtu ambaye anamsumbuaga mwenyewe anajua. So wakaniambia kuna shughuli, na kwa kuwa nilikuwa niko Mombasa, nimetoka safari zangu, nikasema ni vizuri wajibu kupita. Yeah, kabisa nitia tadua, watu waletende na halua.
So
Yeah.
si bwana, tuwashukuru sana kwa mwaliko huu pia, na sisi tumesema asante. So labda kama msanii ambaye umekuwa Mombasa kwa hiyo game kwa muda na saizi umekuwa kama ndo umelelewa hapa na umekulia hapa, maybe una lipi la kuongelea kuhusu Kubwa Studios?
Si kwa ubaya na no hate na mavipi, mimi napenda kusema ukweli. Japo ukweli ni uchungu kwa watu wengine. Kubwa Records ama Kubwa Studios is one of the good studios we have in Mombasa at the moment right now. Back in the days tulikuwa na studio nyingi nyingi, zikafa, zingine zikastawi, zingine zikafanya nini. But for now tukiongea Kubwa, tukiongea kina ndugu zetu kina Shirko wale, ushaona, ambao ni jamaa pia, tukiongea sijui kina nani nani, lakini Kubwa bado katika top 5 itakuwa pale na ina heshima kwa sababu imetoa hit song nyingi. Na kimimi nikikwambia kiukweli sahihi, naweza kwambia mtu haraka haraka, hata sio mimi pia naweza kwambia kwa sababu mimi sio rahisi labda kuniona studio, lakini wale ambao utawaona studio na wanafuata kazi sasa utaona kuja Kubwa, kama si Kubwa wanaenda kwa Shirko Media, kwa sababu labda kuna maproducer ambao wanawapenda, kuna maproducer wanapiga vyombo vyao, kuna maproducer ambao wako so exposed, kuna maproducer ambao wanajitahidi kwa katika kazi zao. Sijasema kwamba wengine sio wazuri, la hasha, wapo wazuri zaidi. I respect all the producers wote yani hapa Mombasa, but then yani package zao, so unaona studio yenyewe vile ilivyo. At first ilikuwa ni Shirko Media, studio kubwa na mapambo. Sasa hii pia Kubwa amejitahidi hivyo, pia tutataka pia studio nyingine pia jitahidi hivyo hivyo, at least tuwe na studio kama 6 7 kubwa kubwa ambazo hata msanii kutoka hata Ulaya ama Spain ama States ama wapi kokote akija, unamkaribisha studio msanii, mnafanya session, lakini kidogo ina worth, si mnaingiza kichochoroni pahali ambapo ukifanya yeye kunguru mpaka mnangoja panya apite ama paka anyamaze, na paka sasa hataki kunyamaza, kuna dogi hapo anapiga fujo, so hii haikai vizuri.
Apite.
Sasa hapa hata mingi piga fujo watu hawasikii.
Haifiki.
Tunalipa kodi mzee, na AC sio bure.
Asante. So labda saizi tukiwa tumekaa hivi alafu tupige story, usikie mtu maskani anasema bana, oh, wasanii wengi ambao wafanya kazi kubwa bana wabebwa. Kwa sababu gani? Yule jamaa ana network bongo, yule jamaa ana network yake akifanya kazi yake yani ile you connect kwa hata kwa watu ngoma kali wala watu hit song, utachukulia vipi kauli hizi?
Sidhani ni ukweli. Wajua kauli hizo, unajua mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda kusikia sana watu wakiongea. Kauli hizo hizo ambazo zimetokea kwa Kubwa kwa sababu ni Athumani Babas, alafu ana undugu na ana ustawi fulani na Tanzania, ndo sawa sawa pia imetokea kwa Shirko ambaye ana limelight fulani kwa Tanzania. But sio kweli, jamaa wanafanya kazi nzuri. Jamaa wanafanya kazi nzuri. Alafu tuache hivyo, Kubwa rekodi, Kubwa sio producer. Kuna jamaa pale anaitwa Techniques, jamaa mmoja hivi kama Black Panther hivi fulani hivi, unajua mwenyewe anajiita Grandmaster mzee, ana kidevu alafu ana kitera, unajua? Yani yeye anavyofanya kazi zake zina worth, hata angekuwa hayupo Kubwa, angekuwa sehemu yote ile ange produce kazi nzuri. So hiyo connection ama si connection, that's line. Kwa sababu gani? Mimi naamini hit songs hazitengezwi, zinajitengeza zenyewe. Alafu pia mtu kupendwa ni kwa sababu ya strategy yako, connection, networking, unavyojipush. Unaweza kuwa msanii mkali una rap zaidi ya KaaLaMoto, lakini hujafika sehemu KaaLaMoto ambayo yupo, sijui umeelewa vizuri. Connection ni muhimu. So producers wanafanya kazi nzuri. Let's give credit na flowers kwa producer wetu. Mambo sijui ati wewe unabebwa. Ndio inaweza kuwa tunabebwa kwa sababu pia jamaa labda ana familia ambayo watoto wake anawabeba, lakini si abebi msanii. Msanii anajibeba mwenyewe na content yake, anavyojipush na creativity yake na vile anavyopangia kazi yake.
Ndio.
Hakuna mtu anabebwa mzee.
Kuna tetesi na sometimes vijana ama wasanii wachanga ama watu ambao katika game lakini wanazile kwamba mpaka tushikane mikono ndio tufike sehemu fulani.
Tetesi tena. Mikono.
Mimi kushikwa ile kwamba connection wajua nani vile tulivyokuwa tukizungumza.
Ndio.
So kuna kauli zile sasa ushapeleka mziki, umeenda kujitambulisha, labda nataka kuperform ama kujirekodi kufanya nini.
Ndio.
Inasemekana kuna Packages ambazo sometimes inakuwaga behind the scene, usipomfurahisha producer hata kufanyia kitu kizuri, kama package let's say ni 10,000 ama 30,000, lakini you need to like go above the 15 ama the 10 ama set record ya pale kwenye kurecord ili aweze kukubeba vizuri na kufanya kazi, akupe nafasi kubwa muweze
Tetesi. Sio uongo na sio ukweli. Kwa nasema hivyo ni kwa sababu nadhani amesema jamaa awali kwamba inapokuja kwa malipo, nadhani kila studio malipo hayaendi kwa producer, anaenda kwa management wa hiyo kampuni ama hiyo studio husika. So kumaanisha kwamba utakuwa unafurahisha vipi wa producer mpaka akutengezee kazi hiyo, wakati producer mwenyewe anafanya kulipwa na hiyo management ya hiyo kampuni. So kumaanisha kwamba kwa mfano kama kwa Techniques umpatie hela, unampatia hela Athman kubwa. So ukimpatia hela kubwa, huyo Techniques anaamua tu siku fulani kuna session ya Escobar, sio? So anakuja kumfanyia jamaa. Hasa atamfanyaje jamaa vizuri zaidi ama sijui nini, wakati yeye ameamua tu kuna kazi. Yeye atakuja kwa kazi, akimaliza anapata mchongo wake kutoka kwa mshua. Sijui umeelewa vizuri? Kumaanisha hakuna favors, hakuna nani atengezewa nani ama nani atengezewa zaidi. Nadhani ni chemistry ya producer na msanii. Kuna baadhi ya maproducer na baadhi ya wasanii wanaweza kuja na chemistry nzuri mpaka wakaona wana blend tu time yote wanaweza shtuana na kazi ikaenda vizuri. Kwa sababu gani? Kuna chemistry nzuri. Kwa mfano Techniques ana jamaa anaitwa Roji. Hawa jamaa wana chemistry nzuri, tukubali tukatae, hata tufanyeje. Kwa nini? Hawa jamaa wanajuana in and out sana. So inaweza kuwa jamaa na kinanda toka jana usiku amekilalia huyu jamaa, kumbe hicho kinanda ameamka nacho asubuhi. So akipatana studio, unaweza shangaa session nzima mzee, session zingine zimepigwa mkia ili mradi kazi iwe nzuri. Haimaanishi Roji amelipa 50,000 ama nini, nana amelipa kama kawaida, ila jitihada zake vizuri na jamaa na vile wanavyojua unajua ile ku flex wenyewe inaenda labda tu ile drinks nini, unajua ku appreciate jamaa. Huwezi producer anamleta studio na njaa, hata kama umelipa lakini anakaa na njaa mwanangu. Zamani nakumbuka tulikuwa tunaenda kwa Toti, tunapeleka hata pizza, unaona mtu anakata pizza na kula, wewe unapeleka nazi ama muogo. Sasa unataka utengezewe ngoma ya hip hop ama ngoma ya digo jamani?
Ndio.
John.
Kuna vitu viwili ambavyo vime happen kabla tukupoteze muda wako mwingi ama tuchukue time yako nyingi, najua una haraka na una session unataka kufanya.
Ndio.
Kuna hivi karibuni umeanza kuwa mtu wa kuzungumza Kiswahili cha ndani sana bro. Labda ni kwa sababu ni Mombasa, umejua ile kwamba tumejua utamaduni wa Kiswahili na Mombasa na Uswahili tulionao, ama umekuwa muhenga bro siku hizi, ama ni part of the hip hop ambayo tunajaribu kuiangazia?
Wahenga nasikia walifariki wote, ambao wamebaki mzee labda uuzaji maji. Mimi nadhani mimi ni mzaliwa wa Kenya, East Africa Swahili, na mimi ni Mijikenda ambayo imechimbuka Kiswahili lugha na Swahili culture. So mimi kuongea Kiswahili kizuri ni kwa sababu nimekisoma Kiswahili, afu najivunia kuwa Mswahili na najivunia kuwa Mijikenda. Ushaona? So kumaanisha siongei tu kwa kuwa nataka kuongea ama kuentertain mtu yoyote ama kuprove a point. Naongea Kiswahili kwa sababu najua lugha ya Kiswahili na pia nasimamia lugha yangu ya kwanza. Alafu ya pili, sio masuala ya kuwa ati nafanya uhenga wala nini. Na mimi ni Kesi, mimi ni KaaLaMoto, KLM, Kenya Live MC, Kesi la Mistari. The only thing nafanya ni kuwapatia knowledge watu wasiopenda kusikia ukweli. Sijui umeelewa vizuri? Kama sasa hapa na wiki ijayo naenda with camera. Nimekaribishwa university moja ambayo iko Egypt. Kwa nini? Ni kwa sababu ya knowledge tu. Napeleka knowledge, sipeleki hip hop, sipeleki sijui gangster, sipeleki sijui mangongo yangu wala Kiafrika Afrika, anapeleka ukweli wangu na uhalisia na uteuzi teuzi fulani ambao Waswahili wanao ambao wanataka tufanye exchange of culture. So nadhani ni uhalisia wangu na biashara yangu nayouza hivyo.
Kwanza niseme congratulations for the nomination, na pia tuseme labda tutakuombea kila la heri, safari yako iwe ya heri na ufike poa urudi poa. Na pengine imekuwa furaha kwako na advantage gani ambayo umeiona kulingana na kwamba umeanza kuangazia sana mambo ya Kiswahili and umepata attention kubwa na other media houses from international level na stuff. Labda ile wewe kutembelewa na watu tofauti na kupata vitu kama hizi bado imekupatia hamasa kuzidi kutuelimisha Kiswahili?
Yeah, ndio. Unajua kitu kimoja ambao kiko wazi ni kwamba watu hawajui lugha ya Kiswahili. Watu wanajua kuongea tu, lakini hawajui wanachoongea. Kwa sababu Kiswahili kina lahaja, Kiswahili kina mazaga, Kiswahili kina uteuzi, Kiswahili kina lafudhi, Kiswahili kina chimbuko tofauti tofauti ndani ya Swahili lugha na Swahili culture. Na ukivaa utamaduni, siku zote utamaduni utakuvaa wewe mwenyewe. Mimi si ati nimependa kuvaa, mimi miaka yangu ni mingi. Sasa nadhani pia nafuata busara ya mtu mzima.
Sawa sawa na wanavyosema kwamba anapokaa mzee hata mtoto asimame kwenye Kilimanjaro ataona alichoona yule mzee. Sijui umeelewa vizuri. So kimimi, samahani, vocha baadaye. Kimimi nikisema ukweli ni kwamba napenda lugha yangu, najivunia kuwa Mswahili, najivunia kuwa mzalendo. Na kama mimi najifundisha lugha ya Kizungu ili mradi nijue wazungu walichonipangia, basi niache pia niutawaze lugha yangu ya Kiswahili ili mradi pia watu wangu wazinduke. Kizungu nasema enlightened, sijui informed, sijui kuwa, unajua ku pro hunted, yani kuambua kitu fulani ambayo itawasaidia wasukumike. So mimi I am the culture. I'm that hippies to know hope is the movement. I'm real in reality. So what I'm doing is only saying what I am. The being and the knowing that I have, that's the only thing I just need to give. Sean, like my friend juzi, kuna rafiki yangu mmoja aitwa Ring Ring. Juzi nilikuwa naye sehemu fulani amejenga bonge la mansion. Mungu amweke vizuri na msaidie na familia yake. Tukaona tupiga mastori tu. Alafu akanambia, unajua hizi busara ambazo unazitoa wewe zinaweza kuja kuweka pale fulani. Haijaisha hiyo siku, usiku wake napigiwa simu na mbona natakana safari kubwa fulani ya kuongea tu hizi kote. Hii. Yaani si ati naenda kurekodi, nafanya muziki, sijui napiga bunku ba. No, no, no. Tuliachia kina Khaligraph na Kasungura kurap rap. Sisi tunapeleka knowledge. Naweza kata mwaka mzima tujafanya ngoma, tuko studio tuna flexi, sinywi pombe nanywa maji sana, lakini ninachokisema ama ninachokitoa pale nje kina research, kina uchambuzi fulani ambao watu wengi wanahitaji. Na nadhani knowledge ni priceless. Sijui utanilipa shilingi ngapi. Yeah.
Naam, katika the same same aspect ya wewe kukua muhenga, naweza sema mimi nataka niseme muhenga because that's the way we are going. Yeah, huko ndo tunaenda because najua wazi
Malenga, muhenga ni wazee sana. Sijafika 40 ndio.
hujafika 40, yes, but vile unavyotupeleka busara zako zimebase sana kile kwamba you are more like you need to rescue the generation and the potential that tutakuwa nazo in future.
Lakini karibu kama 3 ndio.
Katika kauli ya wewe kusafiri, maybe Kiswahili ndio kimekufikisha pale?
Kilichonifikisha ni mimi mwenyewe. Unajua kuna mzee mmoja alisema, wewe unadhani kinachomfikisha mwanamume kwenda kuoa ni nini? Sijui umeelewa vizuri? Sijui unaweza nijibu hivyo. Kinachomfikisha mwanamume kwenda kuoa ama kuposa ni nini?
Mapenzi ama ni tuseme nini?
Kinachopeleka mwanamume kwenda kuoa ama kuposa sio mapenzi, kwa sababu atamuole mwanamke atamleta ndani ya nyumba alafu kesho kutwa atamcheat yule. So sio mapenzi. So umefeli hapo. Kinachompeleka mwanamume kwenda kwa mwanamke kumuoa ni kwa kuwa anafata tu utamaduni wa Kiafrika, na utamaduni wa mwanamume lazima awe na mwanamke, basi tu. Sio mapenzi. Ingekuwa mapenzi basi nadhani hakungekuwa na neno talaka katika hii dunia. Lakini unamchukua yule mtoto wa watu unakaa naye kwa muda, alafu baadaye unamregesha kwao kama amekushinda, ama utakaa naye mpaka mfe na mzikane, sio? So why I'm saying this ni kinachonipeleka sehemu nyingi sio Swahili tu, ni anachokisema huyo Mswahili ama anachokisema huyo Mmijikenda ama anachokisema huyo Mwafrika. Wapo Waswahili wengi, mbona? Mimi sio Mswahili, kuna Waswahili wengi kuliko mimi. Kuna watu wanaishi kabisa karibu kando kando ya bahari, lakini Uswahili wao wameishia kula kahawa na kula kungumanga ili wakatumizia dada zetu. Lakini sasa mtu kama mimi Uswahili wangu nipo nao, lakini naupeleka tofauti. So it depends with what I'm giving out, my deliverance ama how I'm giving it to the people. Unajua ni vile ninavyojenga kwa jamii. So sio kwamba ati mtu yote basi anaweza simama. So nadhani sio kila wanasema hivi, wanasema sio kila Musa alipewa fimbo. Kuna wengine walipewa fimbo lakini za chini ya miguu miwili. Sijui umeelewa vizuri. Hawapigani, haipasui bahari hiyo fimbo.
Ndio.
So kila fimbo ilipewa Musa. Kuna wengine ni Musa tu lakini kama paka tu kila kitu ananusa.
Kwa kumalizia, potential yako imekuwa viewed ama imekuwa spotted from somebody outside the country ama nje ya nchi naweza sema.
Ndio.
Ukawa tukupatie fursa uje utusaidie kueleza jambo fulani. Una lipi la kusema kwa nchi yako?
Nadhani hata kabla ya kusema mimi alisema Mtume ama alisema hao manabii wote. Hakuna nabii anapendwa kwao. Techniques ni kabila gani? Ni Mbaluya. Ametoka Baluya amekuja Kuwaso Coast hapa. Sijui umeelewa vizuri? Ring Ring ni kabila gani? Ni mtu wa bara, lakini amekuja hapa. Lakini hapa amekubalika. So haijalishi uko wapi mzee. Yesu mwenyewe unajua alitokea wapi, lakini alipokuwa amezidiwa sasa alikimbia Afrika. Hiyo ndio historia. So the only thing I'm saying ni saa zingine ukiona unasukuma sehemu yako na watu hawakuelewi, labda ni viziwi wale, fuata watu ambao wanaweza kusikia. Ama labda hao viziwi wakisikia sehemu nyingine Ah, ni mtu wetu, ndo atakufuata. Kwa mfano wakimbiaji wetu ambao wamekauka sana hapa, wanakimbia sana hapa, hawapewi flowers zao, labda wanapewa Valentine flowers kwa muda mmoja tu, kwa siku fulani, kwa msimu, lakini wakikimbia nchi za nje ndo yule jamani wetu, kwa sababu unataka sifa ya nchi. Sawa sawa aliyomtokea nani? Sawa sawa yanatokea wachezaji mipira, sawa sawa anatokea kuna Ngugi wa Thiong'o, sawa sawa sijui anatokea watu gani. Unaona? People are respected so much nje kuliko kwao, lakini bado hatukatai nyumbani kwa sababu huo ni ukawaida wetu kwamba hatupendi ku appreciate vitu vyetu. Sijui kama vizuri. Kama sasa hivi nikisema rafiki zangu anasema buy Kenyan build Kenya. Nunua vyako jenga vyako. Lakini unadhani kwamba tukianza kununua vyetu jenga vyetu, hizi nguo tumevaa hapa sasa tunafaa tuvivaa kweli? Tunafaa tuvae nini? Ngundu, tuvae vikoi kama kina sisi, tuvae nini tena? Ngozi na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku that neno tu kuisema huko nje, basi tunafaa tuiact wenyewe, tuanze kwenda hata uchi wengine. Nione jamaa anaenda uchi kwa sababu hizo nguo kama mitumba ndio inafanya culture, inafanya viwanda vyetu vife.
Ipotee.
Basi usivae mitumba, na kama hakuna vitu vyenu vya kuvaa, vaeni hata mnajua majani chai.
Migomba hiyo ya.
Majani chai mjeke mbele na nyuma, mwe kama Adam na Hawa, tutaviita tu bustani ya Eden na tutaishi vizuri Mombasa.
Wabunge walikataa kuzungumza Kiswahili baada hata kupatiwa fursa wazungumze. Ulionekana katika mitandao ya kijamii ukikemea na ukiongelesha vibaya sana. Kwa sababu gani imekuwa vile?
Yaani kitu ni kwamba wabunge ambao hawatumii lugha ya Kiswahili ni wajinga. Na yeye kawazi. Kwa sababu ni ukweli. Wewe hebu fikiria hivi. Wewe umepewa uteuzi ama umeteuliwa kutoka kata fulani ama kitongoji fulani ama jamii fulani. Wewe ukatawale huko, ukatuwakilishe, si kutawala. Umeenda kuwakilisha afu unawakilisha na lugha ya Ulaya. Sasa sisi tunaelewa vipi? Sisi kura yetu imeandikwa Kiswahili, tumepiga kura ili wewe ukatueleze shida zetu. Sasa ndio unajua kwa sababu gani mbunge asaidii mtu wake? Ni kwa sababu hawaelewani. Huyu anamwambia baba anataka barabara zitengezwe za kutoka Utange mpaka sijui wapi. Yule akienda, you know what? Sasa huyu jamaa hajaelewa kwamba hoja imefika, na huyu pia akirudi anaeleza kizungu, hoja pia haileti kwa muhusika. So nadhani lugha gongano alivyosema Nura ndio inachangia sana. Alafu kibani kwamba ushaingia, ushajiuliza, yani sisi tunasema we are so free, we have that freedom, sijui independent na blah blah zote. Nadhani tulipua bure. Kwa nini? Wewe unaongea lugha ya meli ama lugha ya visa, una save toje supporting your visa ama your passport pale. Ukiongea ile lugha, hawa watu wote hawakuelewi kwa sababu unautawaza kwamba bado upo chini ya utumwa. Kwa nini? Ndugu zetu Tanzania sio Waswahili. Swahili imetoka kwanza East Africa, kwanza Kilwa mpaka hapa Lamu ndo Swahili lands. So Swahili yote hiyo tuna Tanzania siku hizo wanaongea bungeni Kiswahili vizuri mpaka muhusika anaelewa. Akitoka leo sijui nani amesema nini, mbunge amesema nini? Ah, mama mbunge amesema 1 2 3. Lakini unasikiza mbunge hivi inakaa kizungu chote cha kina pia Lumumba. Ukienda nyumbani ameongea nini? He said contribution, interface and propantati. Baba yani yule bibi, nyanya, babu hawaelewi. Na kama kweli ulikuwa umesema sijui mask ivaliwe sijui saa 2 mpaka saa 3, yanavaa saa 1 kwa sababu hakuelewa yale mazungumzo pale. So mimi nadhani hakuna mtu ajui lugha ya mama, kwa sababu lugha ya kwanza ni kilio, na kilio kinakuja na sauti nzuri, wanasema hivyo. Na kila mtu alizaliwa, kila mtu ana ukoo wake. Na kama tupo ndani ya Kenya hii, hata kama mwezi kuongea lugha ya Kiswahili, basi ongee kinyumbani. Kwa kuwa nyinyi wewe ni mbunge wa Kisii, ongea Kisii ili watu Kisii wenzako wakuelewe. Alafu pale siku na wale toaje wale mabubu wale nini, walete translator wengine wa lugha pia. Zamani nilikuwa tunasoma vitabu vya Kiswahili, vitabu vya sijui Kimijikenda, Kiluo, kinini, watu walikuwa na pasi. Siku hizi mnatuletea kizungu kila kitu mzee, sijui moles, what's moles, sijui photosynthesis. Baba tunafeli kwa sababu hatujui kujieleza kwa lugha za watu. Tuachie tujieleze kwa lugha zetu wenyewe. Hii nini? Shati nyeupe imeisha. What's this? Nitasema shati, nishafeli. Wrong. Nimekula mkasi.
Tunashukuru bana kwa muda wako. Sisi tumesoma, tumejifunza. I think you understand when I say KaaLaMoto hataki, lakini nitamuita mimi Muhenga. Yeye akamwambia walikufa, lakini najua yeye is going there. The legendary of Swa and content creation in Mombasa. Thank you so much, and that has been our time. Cheers.